Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunatazama kwa nini Ibilisi anatupiga vita tusimiliki na kutawala mifumo ya kiuchumi. Kwa nini Ibilisi anatupiga vita? Kwa nini Ibilisi analipiga kanisa vita? Na tuliona pointi ya kwanza kabisa. Pointi ya kwanza kabisa ni kwa sababu shetani alikuwa anatafuta. Shetani anatafuta kitu gani? Anatafuta kutumia uhitaji ambao mtu anao, matatizo ambayo mtu anayo, shida ambazo mtu anazo. Ibilisi anatafuta kutumia hizo kama mtaji wake wa kuendelea kumuopresi huyu mtu, kumnyanyasa, kumtesa, kumweka chini ya utawala wake. Na tuliona baadhi ya mifano ambayo Mungu alitupa kuitazama, jinsi ambavyo adui anapambana kuhakikisha hautoki. Kwa sababu saa unayotoka, unatoka na kwenye utawala wake, unatoka na kwenye mifumo yake. Na ndio maana nataka kitu cha kwanza ukielewe, mtoto wa Mungu, swala la kumiliki, swala la kutawala mifumo ya kiuchumi ni swala la kivita kwenye ulimwengu wa roho. Na in fact, damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, moja ya kazi kubwa ya damu ya Yesu pale msalabani ni kutupa sisi kumiliki. Tunaona hiyo kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5. Wakati wale malaika wanaimba kwenye ule mstari wa 9, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wanasema nini? Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa makuhani na wafalme. Ufalme ambao Mungu aliuachilia, lengo la huo ufalme ilikuwa ni nini? Umiliki juu ya nchi. Hebu sema ni miliki juu ya nchi. Sema tena, ni miliki juu ya nchi. Naomba uniulizie jirani yako, unamiliki nini juu ya nchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama hakuna kitu unakimiliki juu ya nchi, damu ya Yesu ilipotea bure. Kama hakuna vitu unavimiliki juu ya nchi, maana Biblia inasema ile damu ilipomwagika ilitununua. Lile neno ilitununua, maana yake ilitulipia fidia. Kabla ya damu ya Yesu tulikuwa haturuhusiwi kumiliki. Waliokuwa wanatakiwa kumiliki ni wale tu waliokuwa chini ya utawala wa nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote vya dunia vilikuwa chini ya mamlaka ya utawala wa Shetani. Na ndio maana tunaona Yesu alipotoka tu nyikani kwenye maombi, Shetani alimuwahi pale pale, akasema najua unachotafuta wewe. Alafu akamuonyesha miliki yote ya ulimwengu. Alafu akamwambia ukinisujudia nitakupa. Kwa nini Shetani alimuwahi Yesu na kumwambia ukinisujudia nitakupa miliki yote ya ulimwengu? Maana yake lazima alijua moja ya kitu ambacho Yesu amekuja kukitafuta huku duniani ni kuwarudishia watoto wake umiliki. Kwa nini? Kwa sababu tulipoteza umiliki. Nini Adam na Eva walipewa kwenye bustani ya Eden? Umiliki. Mungu aliwabarikia akawaambia mtawale, muongezeke. Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza aliwaambia be fruitful, multiply.
Ongezekeni, tawala ndege wa angani, tawala kila kitu kilichoko duniani. Shetani akawaza, hawa watu kama watatawala kila kitu, maanake watanitawala mpaka mimi. Kwa kasa lazima nipokonye huo utawala. Na unafahamu kilichotokea. Alipofanikiwa kupokonya ule utawala, kila kitu kikaja kwenye mikono yake. Kila kitu kikaja kwenye mikono yake. Na alipomuona Yesu akamwambia, najua unachohangaika nacho. Najua unataka kuwarudishia hawa watu miliki ya ulimwengu. Usihangaike na njia ndefu, nisujudie. Yesu alimwambiaje? Imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Okay. Nimekusemesha mambo mawili. Jambo la kwanza nimekuambia ukinisujudia nitakupa. Lakini jambo la pili nimekuambia vyote viko mikononi mwangu, mimi nampa ninayemtaka. Hilo jambo la pili Yesu hakujibu. Wale wanaosoma vizuri Biblia waliona hakujibu hiyo. Hiyo ajenda alinyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli vilikuwa kwenye mikono ya nani? Ya Shetani. Na ndio maana unaona baada ya Yesu kufufuka anawatokea wanafunzi wake, anawaambia, sasa nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Angalia, kabla Yesu hajafufuka alikuwa hana mamlaka yote. Alikuwa na mamlaka moja. Mamlaka ya wapi? Ya mbinguni. Ya duniani ilikuwa kwenye mikono ya Shetani. Na ndio maana Shetani alikuwa na kiburi, alikuwa na ujasiri wa kumwambia ukinisujudia nitakupa, ninampa ninayemtaka. Yesu alimwambia wewe hujui tu, baada ya muda sio mrefu tutapokonya na hiyo ulionayo. Tutapokonya na utawala wa duniani. Maanake kimsingi hii dunia ilitengenezwa kwa ajili ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka uelewe kabisa kwamba swala la kumiliki mifumo ya kiuchumi, swala la kumiliki juu ya nchi, sio swala jepesi kama vile unavyoweza ukalifikiri. Ni swala la kivita kwenye ulimwengu wa roho. Ni swala la kivita. Shetani hayuko tayari kuona kanisa linamiliki. Hayuko tayari kuona kanisa linamiliki. Kwa sababu anajua ni vya kwao. Hayuko tayari kuona wanamiliki. Na pointi ya pili ambayo nataka uielewe, kwa nini shetani anakupiga vita wewe kama kanisa? Kwa nini shetani anakupiga vita? Shetani anakupiga vita ili ufalme wa Mungu, ili ufalme wa Mungu usipate heshima, ili ufalme wa Mungu usiwe na nguvu. Hayo mambo mawili. Kwa nini shetani anapiga vita? Kwa nini shetani anapiga vita kanisa? Kwa nini shetani anapiga vita kanisa? Kwa nini shetani anapiga vita watoto wa Mungu wasimiliki mifumo ya kiuchumi, wasimiliki juu ya nchi? Shetani anapambana ufalme wa Mungu usiwe na nguvu. Moja. Mbili, ufalme wa Mungu usiwe na heshima. Hayo mambo mawili. Kule mbinguni ajenda yao kubwa ni ufalme wa mbinguni uje wapi? Duniani. Ufalme wa mbinguni hauwezi kuja duniani kama walioko duniani hawajasimama kwenye nafasi zao kuhakikisha hiyo serikali ya ufalme wa mbinguni inapata nafasi wapi? Duniani. Na ajenda ya ufalme wa mbinguni ni kuja duniani, kutawala duniani, kuwa na nguvu duniani, kuwa na heshima duniani. Kwa nini? Kwa sababu huku duniani kuna mtu alishajiitaga Mungu wa dunia hii. Tunaofuatilia maandiko tunajua kabla Yesu hajaja alitangulia kuja nani? Yohana Mbatizaji. Kazi yake ni nini? Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake alikuwa anatengeneza njia, anawasaidia watu wajue ufalme uliokuwepo ulikuwa ni ufalme wa giza, ulikuwa ni ufalme wa giza, ufalme wa uharibifu, ufalme wa mwana wa uasi.
Sasa ajenda ya mbinguni ni nini? Ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakuja. Watu wajiandae, watu wakae sawa. Yesu naye akaja. Injili yake ya kwanza ni nini? Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Alipokufa msalabani, wale mitume 12 na wale wanafunzi wengine wa Yesu, kazi yao ni nini? Ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ajenda ni ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Yesu anapozungumza kwenye mafundisho yake yote, ufalme wa mbinguni umefanana. Ufalme wa mbinguni umefanana. Nini wanachotafuta? Ajenda ya ufalme wa mbinguni iingie kwenye mioyo ya watu, iingie kwenye akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na akafika mahali akasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Tafuta kwanza heshima ya ufalme wa mbinguni. Kwenye kazi unayofanya, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kwenye biashara unayofanya, tafuta kwanza heshima ya ufalme wa mbinguni. Kwenye umaarufu ulio nao, tafuta kwanza heshima ya ufalme wa mbinguni. Unataka kwenda mbali, kwenye maono ulionayo, hakikisha hayo maono yamefungamana na ufalme wa mbinguni. Unataka Mungu akupe maisha mengi ya kuwekwa hapa duniani, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kule mbinguni mtu ambaye wanampa priority ni mtu ambaye yuko serious na ajenda yao. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mbinguni hawana ajenda nyingine. Hawana ajenda nyingine. Ajenda yao ni ufalme wao. Na ndio maana Yesu wakati anatufundisha kuomba, alituambia tuombe kwamba jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mbinguni hawataki ufalme ubaki kule juu. Wanataka ufalme ufanye nini? Uje. Kwa nini wanataka ule ufalme uje? Kwa sababu wanataka kuona mapenzi ya ufalme wa kule juu yanatimizwa duniani. Kwa hiyo wanataka mapenzi ya ufalme wa kule juu yatimizwe kwenye maofisi, yatimizwe kwenye masoko, yatimizwe kwenye mashamba. Mapenzi ya ufalme wa mbinguni yatimizwe kwenye daladala. Mapenzi ya ufalme wa mbinguni yatimizwe kwenye vikao vya serikali. Mapenzi ya ufalme wa mbinguni yatimizwe kwenye maeneo ambayo watu wako na vikao vya kijiji. Kila mahali mapenzi ya ufalme wa mbinguni, mapenzi ya ufalme wa mbinguni, mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Swali ninalokuuliza, yanatimizwaje hayo mapenzi ya ufalme wa mbinguni kama wale mabalozi, wale mawakala, wale wawakilishi wa hiyo serikali, moja, hawana habari, lakini mbili, hawana vitendea kazi vinavyowasaidia kuupa huo ufalme heshima. Hawana hiyo nafasi inayowasaidia kuupa huo ufalme nguvu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Namna Mungu alivyoitengeneza dunia, kwa sababu hapa tunatengeneza misingi ambayo itatusaidia kwenda vizuri mahali tunakoenda. Natamani Mungu akikupa neema ya kukaa kwenye hili darasa utoke kwa ushindi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu ya mahali tunakoelekea, lazima ujue nafasi ulionayo. Kuna baadhi ya maombi yako yatakuwa mepesi sana mbele za Mungu, na kuna baadhi ya vitu Mungu atakupa sio kwa sababu ya uwezo wala sio kwa sababu ya nguvu, ila kwa sababu umeielewa ajenda. Kuna vitu tunapewa kwa sababu tu tumeelewa ajenda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna vitu unapewa sio kwa sababu ya kiwango cha elimu, sio kwa sababu ya kiwango cha nafasi. Ajenda umeielewa. Sasa elewa hii kitu kitakusaidia. Mungu alivyotengeneza dunia, aliweka kanuni, aliweka principle. Principle ni ipi? Hakuna spirit, hakuna roho itakayotawala dunia. Narudia tena, Mungu alivyotengeneza dunia aliweka nini? Kanuni. Hebu sema kanuni. Sema tena kanuni. Dunia itawaliwe na mwenye mwili, sio roho. Na ndio sababu huku duniani Na ndio sababu huku duniani mtu pekee anayeweza kusababisha kitu chochote kutokea lazima awe na mwili. Kanuni, uwe na mwili. Ukiwa na mwili wewe unaweza fanya chochote duniani. Ukiwa na mwili unaweza jenga gorofa, ukiwa na mwili unaweza jenga barabara, ukiwa na mwili unaweza ukafanya tukio tukakuandika kwenye magazeti. Ukiwa na mwili unaweza ukafanya jambo lolote. Usipokuwa na mwili hakuna mtu anayekujua. Hakuna mtu anayefuatilia habari zako. Lazima uwe na mwili. Bwana asifiwe. Mungu akasema roho haitatawala huko. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye ni roho, bado alisema hata mimi nikija duniani sintatawala. Bwana asifiwe. Kwa hata Mungu akitaka kuja duniani anaenda kwenye kanuni yake ile ile. Akifika duniani anatafuta mwenye mwili. Kwa Mungu akishuka kwenye mtaa anatafuta mwenye mwili. Akishuka kwenye mji anatafuta mwenye mwili. Akishuka kwenye taifa anatafuta mwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Hawezi kuja duniani kama nini? Kama roho. Kila mtu atamkimbia. Ni kanuni ameitengeneza kwa jinsi alivyoitengeneza dunia. Na hiyo kanuni aliifanya hivyo makusudi ili kumzuia shetani. Kwa sababu shetani naye ni nini? Ni roho. Kwa shetani naye akitaka kufanya kitu duniani lazima naye atafute nani? Mwenye mwili. Lazima naye atafute mwenye mwili ili aingie ndani ya mwenye mwili afanikishe mpango wake. Kwa hiyo kitu gani ninachotaka ukielewe? Mwenye mwili ndiye mwenye maamuzi ya mwisho duniani. Mwenye mwili. Mwenye mwili anaweza akaamua kukaa upande wa Mungu aliye hai na akatumikia mapenzi ya ufalme wa Mungu aliye hai. Mwenye mwili anaweza akakaa upande wa shetani akatumikia mapenzi ya kuzimu. Kwa hiyo mwenye mwili, tungetumia lugha ya kileo tungesema ni dili. Hebu sema dili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kuwa na mwili, wewe ni dili. Ufalme wa giza hauwezi kufanya kitu chake bila wewe. Ufalme wa mbinguni hauwezi kufanya kitu chake bila wewe. Mungu akitaka kujifunua mahali lazima atafute mwenye mwili. Shetani akitaka kuleta uharibifu mahali lazima atafute mwenye mwili. Mungu akitaka kuokoa lazima atafute mwenye mwili. Akitaka kubariki lazima atafute mwenye mwili. Akitaka kuinua lazima atafute mwenye mwili. Akitaka kufufua lazima atafute mwenye mwili. Shetani akitaka kuleta mauti, kuleta uharibifu, kuleta uovu, na yeye lazima atafute mwenye mwili. Lazima atafute mwenye mwili. Ukielewa kitu cha namna hiyo, utaelewa sasa kwa nini Ibilisi anakupiga vita usiwe na mafanikio. Kwa sababu chochote utakachokifanya upande wa Mungu aliye hai kinapeleka heshima kwa Mungu aliye hai. Chochote utakachokifanya cha baraka kupitia madhabahu ya Mungu aliye hai kinapeleka nguvu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ibilisi hayuko tayari kuona hicho kitu kinafanya nini? Kinatokea. Sembuse uwe tajiri. Anajua kabisa huo utajiri unaenda kuongeza nguvu kwenye serikali ya ufalme wa mbinguni. Ukiwa na fedha, anajua hiyo pesa inaenda kuongeza nguvu kwenye serikali ya ufalme wa mbinguni. Ukiwa na jina kubwa, hilo jina linaenda kuongeza nguvu kwenye serikali ya ufalme wa mbinguni, linaenda kupeleka heshima kwenye ile serikali ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anatamani kuona kama ukiwa navyo basi vio vinatumika upande wake. Na sisi Yesu alitufundisha kwamba hatutasujudia, hatutapewa na Mungu aliye hai afu vikatumike kwenye ufalme wa giza katika jina la Yesu. Haitatokea na wala haitafanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa neema ya kujua Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe hiki kitu kitakusaidia. Hata Mungu anapotaka kufanya kitu chochote, lazima atafute mtu. Lazima atafute mtu. Kwa hiyo Mungu akitaka kujenga makanisa, halo, hata shuka kutoka mbinguni, hata dondosha hela kutoka wapi? Mbinguni. Atatumia watu waliopo, ataweka mzigo ndani yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa. Alafu hawa watu watatumia mali zao, watatumia fedha zao, watatumia nguvu zao kuhakikisha kanisa linafanya nini? Linaenea. Kuhakikisha kanisa linaenea. Hakuna namna hela zitatoka kutoka mbinguni, zitateremka kutoka mbinguni, haiwezekani. Ibilisi akijua kitu cha namna hiyo, anajua kabisa huu ufalme utazidi kuwa na nguvu. Kwa hiyo moja ya upinzani mkali, ndio maana nikakwambia swala la kiuchumi ni swala la kivita kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama wewe unavyoweza ukalifikiria, wala sio kama wewe unavyoweza ukaliona. Wengi wetu sisi, kwa sababu hatuna ajenda za ufalme wa mbinguni, wengi huwa tunafikiri unatafuta fedha, unatafuta mali ili uishi wewe na watoto wako na nyumba yako, wala sio ajenda ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wala sio ajenda ya ufalme wa mbinguni. Ajenda ya ufalme wa mbinguni ni wewe kuwa daraja la wengine kuvuka. Ajenda ya ufalme wa mbinguni ni wewe kuwa macho ya wengine kuona. Ajenda ya ufalme wa mbinguni ni wewe kuwa nuru. Na ndio maana unaona Biblia ikisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hebu sema ya ulimwengu. Hivi najiulizaga swali, kwa nini hakusema nuru ya kijiji? Kwa nini alisema ya ulimwengu? Maanake ulimwengu mzima unaweza ukaathiriwa na mtu huyu mmoja ambaye Mungu kawekeza vitu wapi? Ndani yake. Lakini kafuatilia kitu maandiko anasema. Maandiko anasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Unaelewa maana ya kuwa chumvi ya dunia? Maana yake kinachotoka ndani yako kiweze kuwa na matokeo kwenye bara la Marekani, kiweze kuwa na matokeo kwenye bara la Asia. Kinachotoka ndani yako kiweze kuwa na matokeo kwenye bara la Afrika. Kinachotoka ndani yako kiweze kuwa na matokeo. Ndio maana ya kuwa na chumvi ya dunia. Hajasema nyie ni chumvi ya wilaya. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uanze kufikiri kwa mapana na kwa marefu, namna ambavyo Mungu anakutazama na namna ambavyo Mungu anakutegemea na namna ambavyo shetani anapambana mchana na usiku. Usifikiri kwa kiwango hicho. Wengi wetu hatuhangaiki, hatuombi, hatutafuti. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini maisha ni ya kwangu peke yangu na familia yangu. Na ndio maana kafuatilia maono ya Wakristo wengi. Mungu nisaidie, nioe, niolewe, niwe na watoto, tujenge na nyumba, tununue na gari, alafu ufanyeje? Ufe. Ni hatari hujapata kuona. Mungu hakukuleta duniani ujenge nyumba yako, usomeshe watoto wako. Hakuleta duniani kwa ajili ya hiyo tu. Alikuleta duniani uathiri dunia. Alisema mkaitawale dunia na kuitiisha. Na kuitiisha. Maana yake ifike hatua eneo unaloishi likutane na nguvu ya Mungu unayemtumikia. Mkoa unaoishi ukutane na nguvu za Mungu unayemtumikia. Na ni kitu rahisi tu, vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Unaposoma kwenye maandiko unaona kitu kilichotokea. Biblia inasema wazi kabisa. Unajua Mungu aliposhuka kwenda kuokoa. Si mnakumbuka Mungu alienda kuokoa kule Misri, si ndio? Wale watu wamekaa miaka 400 pale wanateseka, wanalia, si unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliposhuka anataka kuwasaidia. Alienda Misri au alienda wapi? Mungu hakwenda Misri. Mungu aliposhuka alienda Midian. Ameenda kutafuta mtu.
Amefika kule kamkuta Musa anachunga kondoo wa mzee Yethro. Anaanza kuingia gharama ya kujitambulisha kwa Musa. Musa, mimi ni niko ambaye niko. Musa anaona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Anasema, ni nani wewe unayezungumza na mimi? Anasema, mimi ni niko ambaye niko. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kuna shida gani mzee? Nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Watu wako wako wapi? Wako kule Misri ulikotoka. Sasa kama wewe umesikia kilio cha watu wako huko Misri, huku unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini umekuja huku? Mungu anamwambia kanuni yangu, mfumo wangu wa kiutendaji, mimi nikishuka lazima nitafute mtu. Lazima nitafute mtu ambaye atasimama kwa niaba yangu. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kushuka, mimi ni roho, siwezi kushuka kama roho. Nikifika nitaharibu kila kitu. Nimeshuka nipate kuokoa, nimeshuka nipate kuwatoa watu kwenye mateso. Nimesikia kilio chao, nimesikia maombolezo yao. Musa anamuuliza Mungu, kwa hiyo unataka nini? Nataka uende. Bwana asifiwe. Alafu angalia kitu anachomwambia Musa. Anamwambia Musa, sikiliza, ukifika kule Misri nitakufanya kuwa kama Mungu. Hebu sema kama Mungu. Kama Mungu. Umeshawahi kufikiria hiyo heshima? Alimwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu machoni pa nani? Pa Farao. Nitakufanya kuwa kama Mungu machoni pa Farao. Nitafanya ishara zangu, nitafanya miujiza yangu. Farao hatakuwa anakuona wewe, atakuwa anamuona Mungu. Hatakuwa anashindana na wewe, atakuwa anashindana na Mungu. Musa, hivi ndivyo ufalme wangu utakavyopata heshima wapi? Misri. Hivi ndivyo watakavyoniheshimu Misri. Hivi ndivyo nguvu zangu zitakavyodhihirika Misri. Hivi ndivyo utiisho wangu utakavyoonekana Misri. Nataka nikufanye wewe utakuwa kama Mungu. Tafsiri nyepesi nini? Wewe unaenda kuniwakilisha. Unisikilize mtoto wa Mungu, ndivyo Mungu anavyofanya kazi mpaka leo. Mpaka leo heshima ya Mungu ipo, lakini sisi hatujaionana na Mungu. Tunaonana na watu ambao Mungu anajifunua ndani yao, na huyo mtu awe wewe katika jina la Yesu. Hiyo heshima ya Mungu aliye hai idhihirike ndani yako, ionekane ndani yako, huo utiisho wa kimungu, hiyo mamlaka ya kiungu ionekane ndani yako. Ukiwa ofisini watu wamuone Mungu ndani yako. Ukiwa kwenye biashara wamuone Mungu ndani yako. Ukiwa kule kijijini wamuone Mungu ndani yako. Ukiwa barabarani wamuone Mungu ndani yako. Ukiwa unafanya shughuli zako za kila siku watu wamuone Mungu ndani yako. Ndivyo anavyofanya kazi. Ndivyo anavyofanya kazi. Mungu hajawahi kushuka kama yeye. Malaika tu akishuka hapa mmoja, sisi wote chali. Kuna hata mmoja anasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ni malaika huyu mmoja. Lakini bado Mungu anafanya kazi na sisi. Bado Mungu anataka kujitukuza. Kwa hiyo alimueleza Musa, alimwambia nimeshuka nipate kuokoa. Na ndio maana damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili kulitakasa kanisa na kumpa Mungu nafasi ya kulitumia kanisa kujifunua. Maana hapo katikati nini kilitokea? Ufunuo wa Mungu ulipotea. Kwa Mungu alifanya kazi ngumu sana kuchagua baadhi ya makuhani, kuchagua baadhi ya manabii, kuchagua baadhi ya waamuzi ambao atawatumia kujifunua ndani yao. Lakini akasema hapana, katika nyakati hizi za mwisho nataka kujifunua kwa kila mtu. Nataka kujifunua kwa kila mtu. Nataka kujitukuza kwa kila mtu. Nataka heshima yangu ionekane kwa kila mtu. Na ndio maana lile pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka. Sasa ajenda yetu ni nini? Kwa nini Ibilisi anakupiga vita usiwe na mafanikio? Kwa sababu anajua mafanikio yako yanamfunua Mungu.
Yanampa Mungu heshima, yanampa Mungu nafasi. Fungua kile kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ile ya 3 na ule mstari wa 10. Waefeso 3:10. Waefeso sura ile ya 3. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10. Anasema hivi: ili sasa kwa njia ya kanisa. Ili sasa kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa njia ya nini? Hebu sema kwa njia ya kanisa. Sema tena kwa njia ya kanisa. Sema tena kwa njia ya kanisa. Hekima ya Mungu, mamlaka ya Mungu, utiisho wa Mungu, heshima ya Mungu, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu ujulikane. Kwa njia ya nini? Kanisa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa badilisha huo mstari, ili sasa kwa njia ya mimi. Halo. Sema ili sasa kwa njia ya mimi hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipokuwa ananunua, maana wale malaika walimwambia Yesu, unastahili wewe kwa kuwa ulimnunulia Mungu kwa nini? Kwa damu yako. Wakati Mungu anatununua kwa damu yake, wakati Mungu anatununua kwa damu yake, alitununua kwa damu yake ili hekima yake, mamlaka yake, utiisho wake ujulikane kwa njia ya sisi. Kwa hiyo ukiona mtu anampa Yesu Kristo maisha yake, ukiona mtu anampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni Mungu anatafuta watu atakaowatumia kujifunua kwao. Na ndio maana ni kazi ya kanisa kuhakikisha watu wanamjua Yesu kila siku. Kwa sababu Mungu anataka kujifunua kila mahali. Mungu anataka kujifunua kijijini, anataka kujifunua mjini, anataka kujifunua shambani, anataka kujifunua kila mahali. Kila mahali anataka hekima yake ijulikane, hekima yake ijulikane, hekima yake ijulikane. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wawakilishi, sisi ndio mabalozi wa serikali ya ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Mungu hana mahali pengine pa kujifunua isipokuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ukipigwa vita, ni kanisa limepigwa vita. Wewe ukizuiwa, hekima ya Mungu imezuiwa. Vitu vyako visipoenda, heshima ya Mungu imezuiwa. Mungu hana mahali pa kujifunua. Hana mahali pa kujifunua. Na ndio maana hata unapofanya maamuzi yoyote, wewe unakumbuka hilo. Mungu hana mahali pa kujifunua isipokuwa kwenye mwili wako. Hana mahali pa kujidhihirisha isipokuwa kwenye mwili wako. Hana mahali pa kupitisha hekima yake isipokuwa kwenye mwili wako. Hana mahali pa kufanya watu wampende isipokuwa kwenye mwili wako. Na ndio maana nenda akafuatilie. Akasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu takatifu la kumpendeza Mungu. Na kama kuna mahali Mungu ana hasira ni pale unapochezea mwili wako. Maana hana mahali pengine pa kupitishia vitu vyake. Anasema mtu akiharibu hilo hekalu, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu hana mahali pa kujifunua. Anamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu machoni pa Farao. Kwa jiweke sawa. Angalia hiyo Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Mimi nakusemesha nini? Kwa nini Ibilisi anakupiga vita usiwe na mafanikio? Wewe unaweza ukafikiri anakupiga vita ili wewe usiwe na nyumba nzuri. Wewe unaweza ukafikiri anakupiga vita ili usimiliki gari.
Wala sio ajenda ya ufalme wa kuzimu. Ajenda ya ufalme wa kuzimu ni kwamba chochote unachokipata wewe kinapeleka heshima kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Na ukianza kuelewa kitu cha namna hiyo, hata vita zako zitaanza kuchange. Hata kitu unachokitafuta kutoka kwa Mungu utaanza kutafuta ukiwa na upana wa mawazo. Hata namna ya kuomba utabadilisha, kwamba Mungu, ajenda yangu sio tu hii, ndoto yako iwe ufalme wa Mungu. Kwamba nataka kuona siku moja ufalme wa Mungu unapata heshima, ufalme wa Mungu unatukuzwa, unajulikana. Nataka kuona Mungu ananibariki kwa kiwango ambacho ufalme wake unaendelea kuenea na kusambaa. Hata wale ambao hawakufikiri wangekutana na Yesu, na wao waje wakutane na nani? Na Yesu. Ndio maana akasema utafuteni huo kwanza. Ndoto yako ya kwanza iwe ufalme wa mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kaangalia Ibilisi, kwa nini Ibilisi, kumbuka tunarudi pale pale. Kwa nini Ibilisi anakupiga vita? Ibilisi anakupiga vita ili wewe kuanzia asubuhi, mchana na jioni, Januari to December, unawaza siku nikipata hela nitanunua gari. Na hauwazi chochote kuhusiana na ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kumbe kwenye ufalme wa Mungu gari sio kitu. Kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akakuletea asubuhi ukalikuta hapo nje. Halo, si mana zilishuka kutoka mbinguni? Unafikiri gari linashindwa kushuka upenuni kwako? Mtu akaja akasema gari hii hapa, utabaki unashangaa kwamba hivi haya mambo yanawezekana? Ndiyo, yanawezekana, maana Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana nataka uelewe, unapokuwa mtoto wa Mungu, unapokuwa kanisa, lazima ujifunze kujua nafasi yako. Ukijifunza kujua nafasi yako, alafu ukajifunza kujua vita iliyopo ya kifalme, ukasimama vizuri kwenye hiyo nafasi, nataka nikuhakikishie kuna milango itafunguka kwenye maisha yako, kila mtu atabaki anashangaa. Kwa sababu Mungu anatafuta mahali pa kupitishia. Yaani Mungu anatafuta wapi, wapi nipitishe, wapi nipitishe, na apitishi popote. Kwa nini? Kwa sababu amesema kwenye Mithali 1:32, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Na upumbavu ni nini? Upumbavu ni kutokujua kitu sahihi. Kutokujua kitu sahihi. Na Biblia imesema wazi kabisa, kufanikiwa kwa mpumbavu kutafanya nini? Kutamwangamiza. Kutamwangamiza. Mungu anataka kila mtoto wake afanikiwe. Ndio ajenda yake. Lakini kabla hajaleta hayo mafanikio kwenye mikono yako, anataka kwanza uwe na ajenda ya aliyekufanikisha. Na ndio maana unamuona Mtume Paulo akisema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini anasema Kristo anaishi ndani yangu? Kwa sababu anajua kabisa hana kitu cha kwake anachokipambania. Hana kitu cha kwake anachokipambania. Itafika mahali hata wewe kuugua itakuwa ni tatizo, kwa sababu ukiugua ni serikali ya ufalme wa mbinguni imeugua. Angalia hiyo Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 22, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Miguu ya nani? Miguu ya Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Alivitia vitu vyote. Mungu alivitia vitu vyote chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Tunakwenda sawa? Hakuna kitu ambacho hakikutiwa chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Hakipo. Maandiko anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, chini ya miguu yake. Alafu akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Kwa hiyo Yesu alikuwa kichwa juu ya vitu wewe unavyovijua na usivyovijua, ulivyowahi kuviona na ambavyo hujawahi kuviona, vyote Yesu alifanywa awe nini? Awe kichwa. Kwa hiyo akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote, lakini kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Kanisa nani? Kwa hiyo vitu vyote viliwekwa chini ya miguu ya Yesu. Yesu akawa kichwa juu ya vitu vyote ili tu wewe upate kirahisi. Alafu hiyo haitoshi, wewe ndio ukamilifu wake.
Unisikilize mtoto wa Mungu, itakusaidia, itakusaidia. Mungu akitaka kuonyesha ukamilifu wake, Mungu akitaka kuonyesha ukamilifu wake, anauonyeshaga ndani yako. Hebu sema ukamilifu. Sema tena ukamilifu. Naomba nikuulize swali. Unaweza ukaonyesha ukamilifu kupitia ufukara? Unaweza ukaonyesha ukamilifu kupitia umaskini, kupitia mateso, kupitia fedhea? Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba Mungu anaposema wewe ndio mwili wake, wewe ndio ukamilifu wake, maana yake hakuna kitu kinachoonyesha heshima ya Mungu, kinachoonyesha nguvu za Mungu ambacho hakiwezi kuonekana ndani yako. Narudia, nimesema hivi, kama wewe ndio mwili wake, kama wewe ndio ukamilifu wake, maana yake hakuna kitu kinachoonyesha heshima ya Mungu, kinachoonyesha ukamilifu wa Mungu ambacho hakiwezi kuonekana ndani yako. Hakipo. Hakipo. Na Mungu hana mahali pengine pa kujifunua. Hana mahali pengine pa kujidhihirisha. Hana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Na Ibilisi analijua hili neno. Anajua hili neno. Anajua ukamilifu wa Kristo unaweza kuonekana ndani yako. Anajua nguvu za Mungu zinaweza kuonekana ndani yako. Anajua neema ya Mungu inaweza kuonekana ndani yako. Kwa hiyo nini anachokifanya? Anakupiga vita. Usije ukaudhihirisha huo ukamilifu wa Mungu kwenye eneo la kiuchumi. Usije ukaudhihirisha huo ukamilifu wa Mungu kwenye eneo la kisiasa. Usije ukaudhihirisha huo ukamilifu wa Mungu kwenye eneo la kilimo. Maana kila mahali Mungu anakokuweka anataka kuonyesha ukamilifu wake, anataka kuonyesha nguvu zake, anataka kuonyesha heshima yake. Kwa vita nyingi unazopigana wewe ni ili Mungu asionekane. Kwa hiyo adui anakupiga vita wewe kwa sababu anajua Mungu atajifunua kwako. Anajua kuna watu watampenda Mungu kupitia pesa zako. Kuna watu watampenda Mungu kupitia jina lako. Kuna watu watamfuata Mungu kupitia nafasi anayokupa. Kuna watu watajua nguvu za Mungu zinavyofanya kazi kupitia kibali anachokupa. Shetani anajua, kwa hiyo lazima apambane kukupiga vita ili visitokee. Kwa hiyo ni rahisi wewe kufikiri Ibilisi anakupiga vita wewe. Shetani hakupigi vita wewe. Anapiga vita ajenda ya ufalme uliokuleta. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujue, inapokuja kwenye masuala ya kumiliki na kutawala, ni swala la kusimama nalo kikamilifu mbele za Mungu. Mungu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya ufalme wako. Sio kwa ajili ya jina langu, ni kwa ajili ya jina lako. Sio kwa ajili ya heshima yangu, ni kwa ajili ya heshima yako. Mungu, ninaomba ujifunue, ninaomba ujidhihirishe, ninaomba ufanye tofauti. Unaposoma kwenye maandiko, kuna watu ambao Yesu akiwa duniani, Biblia inasema walimhudumia kwa pesa zao. Yaani pamoja na kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini bado kuna watu waliotakiwa kutoa pesa zao kumhudumia ili kazi ya injili ifanye nini? Iendelee. Soma kile kitabu cha Luka sura ile ya 8. Unaposoma kwenye ule mstari wa pili anasema, Luka 8:2 anasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wanamhudumia nani? Yesu. Walitumia mali zao, walitumia pesa zao, walitumia vitu walivyo navyo kuhakikisha huduma ya Yesu haikwami mahali, kuhakikisha kila kinachohitajika kwenye msafara wa Yesu kinakuwa sawa, kuhakikisha kila kinachohitajika Yesu anapokuwa anadili na watu kinakuwa sawa. Walitoa pesa zao, walitoa pesa zao.
Asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka nikuhakikishie, ni kweli kwamba Mungu hashindwi kufanya kitu chochote, lakini ili kazi yake iende kwa spidi, ili jina lake litukuzwe, heshima yake ionekane, wewe lazima uwe na mafanikio. Lazima uwe na mafanikio. Lazima uwe na mafanikio ili kazi ya Mungu iende kwa spidi.